Where is DCI Fred? DCI Fred yuko wapi? DCI Fred yuko wapi? Senior Dave yuko wapi? Kwa nini hawapatikani? Wako wapi? Ni nini kinaendelea? Hayo ndio maswali yamejaa ndani ya vichwa vya wengi, na wengi wamenipigia simu wakiniulizia, chameni, unaweza kuwa unajua kitu chochote kile ambacho kinaendelea. Nimekuja hapa ili niweze kukupatia update ya kile ambacho kinaendelea. We tulia hapo, unisikilize mpaka mwisho. Majibu ya maswali yako yote niko nayo hapa. Kitu ya kwanza unafaa ujue, kama vile mlikuwa mumeona na I'm very sure kila mtu anajua chenye kilifanyika jana, na hicho ndicho kimekuwa ni chanzo cha watu wengi kuulizia wapi DCI Fred, wapi Senior Dave, na wengi wamejaribu kumpigia simu na hawapatikani. Mimi mwenyewe binafsi have tried it, hawapatikani. Hila basi, kile kitu chenye kinachoendelea kwa ground ni hiki. Kwanza, kabla hatujasonga mbele, kuna kitu kuna caution kidogo nataka kupeana hapa. Jambo kama hili linapofanyika, uchunguzi unapoendelea kufanyika chini kwa chini, first of all, give people some times, give people some peace, waweze kufika kwa ground, waweze kujua ni nini chenye kiko. That's why since that yesterday, hata mimi nilikuwa simu sipatikani, nimeanza kuonekana masaa yenye yamepita machache yenye mliniona. So ndugu zangu, na hii kesi ya kuuliza nani aliweza kumdetect ama aliweza kumabduct huyu mamake DCI Fred, msiongee mingi mingi hapa na pale. Mara wengine vile nilikuwa nimewatengenezea hiyo video ya kwanza, wanasema ni wana blame Senior Dave. Niliwaambia na sitaki kurudia hapo kabisa. Never blame Senior Dave, na haku play role mpaka haya mambo yakaweza kufanyika hivyo. Haku play any role. Kuleta pesa zichangwe kwa mtandao hakukutuma watu waenda kumuabduct mamake DCI Fred. Kila kitu kiko ni hiki. Na wale wengine ambao wameweza kuingiza hii story wakisema labda Wambui nani Anita anaweza akajua ni nini kinaendelea, muulize, labda anaweza kuwa ameorganize watu wakuje ku abduct, kuteka nyara mamake DCI Fred. Na kuambia chameni, hiyo mambo sahau. Hapa nako mraumu Wambui, yeye mraumu Anita hapa, mumulete kwa hii story jameni. You know some messages zenye ninapokea, some comments zenye ninaona, yani I really wonder what's wrong with some people. Talking just nothing, you have no even evidence. Uanze kusema Anita, Anita. Anita na yeye pia umemleta kwa hii story, hata kama kuna nini, wachana na Anita na muache kuweka Anita kwa hii story. I told you the suspect and I'm clear about that. Wait. Kile kitu chenye kiko kwa ground ni hiki. Ni lazima Senior Dave ameweza kuandamana pamoja na DCI Fred mpaka kwa ground ili tuweze kuletewa kile kitu chenye kinaendelea on the ground. Kitu ya kwanza, kuwa mpole, ngojea, tulia, uweze kupata full information. At least 10 you will be talking here and there. Acha kuongea tu hey, ah, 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 ah. Ni hiki, ni hiki, unakisia mambo tu na yani you are just guessing. Labda hiki ndicho kinafanyika, labda ni hiki, labda ni huko, labda ni huyu, ni nani? No, don't do that. Video inakuja tuweze kuonyeshwa ni nini chenye kiko kwa ground. Manake bahati nzuri mimi nimeweza kufanya communication na hilo ndilo nimeweza kupata. Mambo yanaendelea kupikwa kwa ground na watakuja with full evidence, with information of what is going on. So wale wenye mna text mingi, mnapiga simu mingi, tafadhali tutulie kwanza, let's give them some time. Manake kesi kama hii Kwanza ikiwa imemwandama DCI kama huyu, ni kitu chenye kinahitaji intelligence ya hali ya juu, upelelezi wa hali ya juu. Manake uwezi ukajua ni nini hawa watu ambao wamemkidnap wana target. Kuna uwezekano wana target kumunyima raha ili waweze kumunyima tati peace of mind ya kufanya kazi yake vile amekuwa akifanya. Not that. Kingine wanaweza kuwa wana target hiyo pesa ambayo tumeweza kuchanga. Yes. Manake as time goes by tunaweza tukatulia hivi mkasikia eti mtu amepiga simu ameweza kuitisha kiwango fulani ya pesa. Kwani what's going on? Si huyo mwizi ama hao wenye wamemkidnap labda walikuwa wameona kweli wakasema hata ama njia ikatokelezea wakaona oho, hii michezo tunapuri namna gani, wacha tuitishe pesa fulani. Manake kama huyu jamaa alikuwa anachangiwa anunue gari, wanaweza wakaachana na ile wakaokoa mamake kwanza, hiyo pesa iwe iko tapani. Yes, wanaweza wakaitarget, ama kama hawata target hiyo, wanaweza kuwa kile kitu wanataka ni kusambaratisha Senior Dave. Unaweza ukaangalia ukaona hapa mtu mwenye ameguswa ni DCI Fred, lakini in the real sense they want Senior Dave, not DCI Fred. Manake mtu hapa mwenye ako na maadui wengi ni Senior Dave, na pia huyo huyo ndiye mtu mwenye ako na marafiki wengi. Sasa katika harakati hii yote wanaweza wakaangalia wakaplay card sawa, wakaona he, huyu mtu tunaweza kumufikia namna gani? Labda basi, manake tumeangalia tumeona hiki kikitoka kingine kinaingia, kingine kinaingia, hivyo hivyo. The next step mahali tunaenda kuelekea, ili uweza kuamini maneno yangu, wanaenda kugusa tena Senior Dave. Yes, so they are looking for a way ya kuweza kumfikia Senior Dave, na kwa sababu wameona hawawezi kuweza kumfikia Senior Dave, maana hako na DCI Fred, yeye ndiye manpower, mtu mwenye ako karibu na yeye wa nguvu. Sasa wakaona waweke majeraha. Wakisha weka majeraha hapa, DCI Fred atatoka studio, ataacha kazi kule mahali alikuwa anashughulika, ataenda kushughulikia mamake. During that period anaendelea kushughulika na kutafuta mama yake, waweze sasa kumpata Senior Dave naye pia wamtende. Yes, manake wataamini watakuwa wamemfikia kwa sababu hana manpower hiyo yenye ni ya nguvu, itakuwa hakuna. That's why mimi nimefurahi na kumpatia na kumwambia Senior Dave hivyo hivyo vile mumefikiria kufanya, go that way. Msije mkafanya sasa kwa sababu hili jambo limekuja liweze kuleta utengano, muweze kutengana. DCI Fred akimbie kushughulikia mamake na Senior Dave apaki akifanya mambo yake. Never do that. But I think huyu ni DCI, nawaambia, namwaminia, intelligent yuko sawa. That's why wameandamana wote kwenda kushughulikia hili jambo. Hili kama watu wana target ku bring down one of them, watawakuta bado wako kimoja. Kama vile huwa nawaambia kila wakati, umoja ni nguvu, utengano ndio udhaifu. Sasa wakiwakuta bado wako pamoja, wameshikana pamoja, wameenda kutafuta wote pamoja, there is no way adui ataingilia katikati yao. Nasi hapa kama mashabiki, kile kitu nilikuwa nawaomba, tuwe na umoja, tuweze kuwaombea, tumuombee Senior Dave, tumuombee DCI Fred. Wanapoingilia hiyo mission waweze kuwa na nguvu, Mungu aweze kuwatia nguvu na waweze kukamilisha. Only that.
Ndio unaweza ukafanya, na hiyo ndio ya muhimu, badala sasa ya kuanza kulaumu eti kama sisi Senior Dave alisema pesa zichangwe kwa mtandao, hili alingetokea. Kama si sijui nini, sijui ni nini, labda ni Anita nini nini. Achana na hayo mambo, wacha, sahau, sahau kabisa, sahau, na mtaona vile ufanisi utaendelea. Lakini hiyo maneno ikianza kukucha chu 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 chu, mara hapa huyu anaenda kule, huyu anasema hili, huyu anafanya nini, na kuambia that way will be so tough na hatutapata majibu. Lakini nawapenda sana, nashukuru. Update ni hiyo, na chenye kinaendelea nitakuja nikwambie muda si mrefu, so usiende mbali, usiende kando, stay tuned. Na yule uja subscribe, uweza kusubscribe ninapoleta ujumbe ambao unaendelea, uweze kuwa amongst the first people kuwa notified chenye kinaendelea. Nasikia muadhini ameanza kuadhini, wacha niende nikapige swala kidogo, ndio tukuje tuendelee.